Wafanyakazi wenzangu, na siku mbili hizi nilikuwa niko busy sana. Kwa hiyo wale wote ambao waliokuwa na mimi pamoja kwenye magrupu, kwenye nini, wajue tu kabisa kwamba hata kama hawajapata, yani walikuwa hawajapata, tujawapatia kadi zao, basi waangalie taarifa kwenye grupu na tukutane ukumbini. Yeah.
Kwa yule ambaye anatamani kuolewa, anatamani yaani Wolper wetu tunajua uliingia kwenye kusali sana, ndio maana haya yote yameendelea kufanikiwa. Unampa neno gani la kumpa moyo kuhusu kupata mtoto, kuhusu kuolewa, kufanikisha hivi ambavyo tayari umeshafanikisha?
Kila kitu ambacho unakihitaji ukisimama na Mungu wako kinawezekana. Iwe kwenye mtoto, kwenye ndoa, kwenye kila kitu. Wewe mshirikishe tu Mungu. Usikubali mwanadamu yoyote kukwambia uwezi. Usikubali kukatishwa tamaa na mtu yoyote, wala usimsikilize yoyote. Wewe sema na Mungu wako tu, nafikiri hicho ndio kitu kikubwa.
Labda kuna watu ambao watasema ulikuwa unaisubiria kwa kishindo hii ndoa, lakini leo hauko excited sana. Yaani kama umemaliza tu lakini hauko excited sana siku ya leo.
Unajua kuanzia huu mwezi uanze nimeshafanya vitu vingi sana. Kwa hiyo excited nimeianza kuanzia tarehe 1 mwezi huu. Umeelewa? Kwa hiyo mimi najihisi mimi mwenyewe niko excited, lakini unajua show kwa kanisani ni kanisani, kwa sisi ambao tunaiheshimu kanisa. Yeah. Kwa hiyo kanisani ni kanisani, huwezi kufanya ule ufree ambao yani unaweza kuufanya. Mimi naheshimu ibada.
Ndio.
Hatujawaona marafiki zako wa filamu hasa ile Big Six na wengine hata kwenye zile baadhi ya shughuli kama kitchen party na nini, na hata leo hii kanisani hatujawaona. Vipi labda ama kuna mipango mingine ambayo sisi hatuijui?
Watakuwepo, tunawasiliana, wametoa michango, wameshirikiana na mimi katika kila kitu. Ila shengeshi zangu zilikuwa ni nyingi sana. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka kudili na Bona TV tu, alafu waone yani. Kwa hiyo walikuwa wanaingia tuko wote kwenye grupu na grupu nao wote. Kwa hiyo kila kitu nilikuwa nawajulisha, wanaingia live sehemu walipo, wengine walikuwa Arusha, wengine walikuwa wapi, wengine walichelewa kufika, vitu kama hivyo. Yeah, alafu kama Kibaha ilikuwa ni issue ya kifamily sana, sikutaka kuwa stress. Niliwaambia tu wakae wajipange. Unajua kwenda kwenye sherehe ya mtu unatakiwa ujigharamie, kuna nywele, kuna mavazi. Kwa hiyo mimi niliwaambia jamani, mimi Mchaga, nyie kama mnachangia changieni, hizo hela msichezee. Umeelewa? Tutakutana kwenye harusi. Kwa hiyo wengi watakuja leo ambao watafanikiwa kuja.
Sawa, ukumbini baadaye.
Yeah.
Tunajua kuna kipindi tulio kuhoji na ukawazungumzia waandishi vizuri, baadaye watapata nafasi ya kufanya coverage ama kuna utaratibu wowote?
Yes, nimeandaa utaratibu. Nilitaka kuandaa leo lakini leo kuna kipengele kingine ambacho nilikuwa nimewaandalia garden, lakini kuna kipengele ambacho nilitaka kufanya na wazazi. Kwa hiyo nafikiri nitawaandalia let's say labda kesho au kesho kutwa nitapanga na mmoja wapo. Alafu nitawaandaa, nitapanga na wewe, sawa. Nitawaandaa, nitanini kwa sababu siku zote mimi nasemaga waandishi na sisi wasanii ni kitu kimoja. Kwa hiyo tutashirikiana kwa kila kitu baadaye.
Swali la mwisho, labda nini kitabadilika sasa kwenye maisha ya Wolper sasa kwa ujumla kuanzia leo sasa?
Mimi nimebadilika na vingi. Nimebadilika na vingi mwaka wa 3 sasa. Kwa hiyo sidhani kama kwa anayenijua wanajua kama nimebadilika. Nimeshakuwa mama. Kwa mabadiliko ni mengi sana.
Sawa, asante.
Asante.